Mataifa yote tutakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi, kutoa hesabu ya maisha yetu wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Tutasujudu Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, mwanafunzi na mwalimu mzuri ambaye unaendelea kujifunza kupitia channel yetu, channel yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Nami ni mwalimu Chris Deogratias ambaye leo tena Bwana ametupa ujumbe kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya watu wake kila mahali, watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa. Naomba kabla hatujazungumza mengi, tujikabidhi mikononi mwa Mungu wetu ili tuweze kuenenda sawa sawa na alivyokusudia yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena kwa ajili ya saa, majira na nyakati hizi ambazo ninaamini zimekubalika machoni pako na machoni pa wanadamu, machoni petu, ili Baba lile ulilolikusudia liweze kufika kwetu wakati huu. Tunajikabidhi mikononi mwako, kabidhi hata mtazamaji na msikilizaji, hata ile hadhira ambayo Bwana yamkini umekusudia ujumbe ukafike kwao. Bwana usipite, ukakutane nao kila mahali, mahali popote, badala ya kuwajengea hofu na chuki dhidi ya ujumbe huu, Bwana ukawape shauku na Roho Mtakatifu, nipe hata maneno ya hekima ili yakamfae hata mtenda muhitaji, hata aliye katikati ya hali ya kuvunjika moyo, yasiende kuwa hukumu na upanga kwake, bali yakaenda kuwa msaada. Baba, ninakushukuru, ninajikabidhi kwako, nakabidhi kinywa changu. Roho Mtakatifu niongoze mwenyewe. Ninamkabidhi na mtazamaji na msikilizaji. Baba, tuongoze sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Injili na Ushuhuda TV, tukiwa tunaendelea na somo letu zuri la linaloenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho, na tuko katika somo letu zuri refu kidogo, ujue mpango mkakati wa kuzimu, yaani mipango ambayo shetani na jeshi lake wamekaa kuzimu, wameplani, halafu wameleta duniani utekelezaji wake kupitia vitu mbalimbali, kupitia idara mbalimbali, kupitia mambo mbalimbali, lakini kwa ujanja sana kiasi kwamba hayo mambo yanaonekana aidha ni ujanja au inaonekana kama staili mpya ambayo watu wa kizazi kipya wanaipenda sana. Kwa lugha rahisi, kionekane ni kitu ambacho mtu akifanya badala ya kuzomewa kama zamani, ashangiliwe, asifiwe na hata kupewa zawadi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mambo haya yamebadilishwa kuanzia mwaka wa 2000. Wewe yamkini utakuwa shahidi, miaka ya 99 kurudi, tulipokuwa watoto wadogo tunaenda shule, ukiona mlevi katikati ya ulevi wake anakojoa mahali, mlikuwa mnaitana njia na mnageuza njia. Lakini sivyo ilivyo sasa. Sasa hivi utaona watoto wanaitana, wanaambia we njoo, kimbia haraka, unakosa uhondo. Ndivyo mambo yalivyobadilika sana. Zamani enzi zetu tuko shule ya msingi, darasa la 5, la 6, mabinti ni wakubwa, lakini ikisikika mtu yuko na anamchumba darasani, ilikuwa ni mtu wa kuzomewa. Ilikuwa ni mtu ambaye kama ni walimu watalazimisha akae mvulana kwa msichana, basi atakosa wa kukaa naye. Lakini mambo sivyo yalivyo sasa. Sasa hivi kuzimu imejitahidi, imehamasisha mapenzi, uzinzi na uasherati kiasi kwamba wamefanikiwa kuiteka dunia kwa asilimia 98 na sasa hivi inaelekea asilimia 99, na mambo yamebadilika sana. Sasa hivi kwa binti anayefika darasa la 7 kuwakuta ambao hawana wapenzi ni wachache. Halafu ikifika sekondari, binti wa form 2 form 3 Akasimama mbele ya wenzake akasema hajawahi kukutana na mvulana kimwili, basi anaonekana yeye ndio ana matatizo. Kwa hiyo ni kizazi kilichoharibikiwa akili. Kwa hiyo hekima sisi kwetu ni ushamba, ni upumbavu, na mambo ambayo ni dhambi sisi ndio tunaona ni ujanja. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni mipango mikakati iliyopangwa kuzimu kuja kuiba akili ya mwanadamu na kumwacha akiwa hana akili yake ile ya asili ya kuumbwa na Mungu wake, ili apate kufanya yale mambo asiyepaswa kufanya. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaita kwa kichwa cha habari kimoja ni mipango mikakati ya kuzimu iliyochomekwa duniani na shetani, ili dunia, yani wanadamu, waifurahie, waone ni mambo ya kisasa, waone ni fashion mpya, wachangamkie na waende kuchoma moto kuzimu. Sasa tukiwa katikati ya kuendelea na ujumbe wetu, tumepewa tena ujumbe mwingine. Leo hii ni rasmi kwa ajili ya mtenda kazi mwingine, lakini pia ni kwa ajili ya akina dada wote, dada zetu wote, akina mama ambao kwa namna moja au nyingine wako kwenye huduma, aidha ni wao wenyewe au kupitia waume zao. Unaweza ukawa mama mchungaji, huwezi ukajitenga na huduma ya mumeo. Ni kama vile alivyo mke tu wa kawaida. Kama mume wako ni fundi garage, na wewe ni fundi garage kwa namna moja au nyingine, utazijua tu spana, majina yake utayajua. Halafu akichafuka akijimwagia oil, utagusa tu oil. Yani hauwezi ukajitenganisha na kazi ya mume wako. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa leo, kwa ujumbe wetu tunaweza tukazungumza sana na dada yetu Christina Shusho, lakini sio kwa ajili yake peke yake, bali ni kwa ajili ya kina dada wote au akina mama wote ambao Bwana amewapa huduma kwa namna moja au nyingine, pamoja na wanawake wote walioko kwenye Wakristo kwa wasio Wakristo, walioko kwenye ndoa na wale ambao yamkini ni dada zetu ambao ni wanandoa watarajiwa. Kwa hiyo tunakusihi sana tunapoenda kuanza somo letu, basi anza pamoja nasi halafu tusikilize kwa umakini sana. Sio kuhukumiana, sio kupigana vijembe, sio kutukanana. Lakini Biblia inasema chuma hunoa chuma. Basi pale ambapo mwenzetu mmoja anapoteleza, wengine natupasa tumrejeshe. Pale ambapo mwenzetu mmoja, kwa kuwa ni kama ni tofali zinajenga jengo moja, kama ni wachezaji wa mpira, hata kama anafunga, mnaona fulani anafunga goli, lakini ni furaha ya timu nzima. Akikosa goli hajashindwa yeye peke yake, ni timu nzima imeshindwa. Ndivyo hivyo ilivyo hata kwenye Ukristo. Ikiwa hata kama hamko kanisa moja, lakini kwa kuwa dunia inawatambua nyie kama ni wamoja, na ndivyo ilivyopaswa kuwa. Kwa hiyo mmoja anapopakwa matope, manake mmepakwa matope wote. Mmoja anapoharibu, manake mmeharibu wote. Mmoja anapoanguka, manake mmeanguka wote. Kwa hiyo kuna jambo ambalo linaendelea sasa katika mitandao ya kijamii, lakini limetokea katika mazingira halisi. Kwa hiyo ikiwa Bwana anatusukuma tulete ujumbe, aidha ni kwa ajili ya mtu, lakini ni kwa ajili ya watu wengi kupitia mtu mmoja, basi hatuwezi kukataa. Kwa leo tunaomba sana wewe ambaye ni rafiki, yamkini ni moja kwa moja dada yangu Christina Shusho, au yamkini ni rafiki yake wa karibu, ukikutana na hii video, basi tunakuomba jaribu kushare naye aweze kuisikiliza. Yamkini kwa vinywa vya watumishi wawili au watatu anaweza akabadilisha njia zake. Bwana anasema katika Ayubu 33 kuanzia ile mstari wa 14 hadi ule wa 18 hadi 21, anasema ni Bwana anasema na sisi wanadamu, naam, hata katikati ya usingizi mzito, naam, wakati mwingine hata kupitia wajumbe mara mbili hata mara tatu, japokuwa hatujali, lakini anafanya hivyo na kuzidi ili apate kuziokoa roho zetu zisiende shimoni. Kwa hiyo ikiwa ni mwenye hekima na kwa msaada wa waombaji, basi tunaamini ujumbe na maonyo ya Mungu kwa vinywa vya watumishi wake wawili au watatu, basi litaenda kumjenga na sio kumtoa kwa Kristo, na hatimaye ataenda kutengeneza na kurudi katika mstari, na siku moja tutafurahi sote katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo tunapoenda kuzungumza rasmi kwa ajili ya ujumbe kwa dada yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alianza vizuri sana, na hata sasa bado watu wengi wanamtambua hivyo, japo mwishoni katika masomo yaliyotangulia ya ili somo mpango mkakati wa kuzimu, Naomba kama huja subscribe, subscribe ili tunapoleta somo likufikie. Tuna masomo mengi yamekwisha kutangulia, tumeona mikakati mingi sana, lakini huu mkakati ambao unaendelea sasa tumeuzungumza kwenye kipengele cha ndoa na talaka, lakini hatukufika kwenye mkakati wa wasanii, jinsi kuzimu inavyoshughulika na miziki ya kidunia na miziki ya ile iliyoonekana na kuitwa miziki ya Injili. Tukifika hapo, lakini somo letu leo pia tutaenda kujengana hapo kwa ajili ya rasmi ndugu yetu, lakini pia na waimbaji wote wenye huduma mbalimbali, na ninaamini kwa kuwa ni kusudi la Bwana tutafikia hatima iliyo bora zaidi. Kwa hiyo ujumbe ambao ninasihi muhusika na wahusika wote waweze kupokea, waweze kusikiliza, na kama kutakuwa na sababu ya kucomments, lakini sifikiri, sijui kama kutakuwa na sababu ya kucomment. Wakati fulani ni ushauri, kwa hiyo unaweza ukaupokea au unaweza ukaupuuza kwa namna moja au nyingine. Binafsi dada yangu Christina Shusho ambayo tuna ujumbe na ujumbe wetu umekuja kwa sura ya ushauri. Ujumbe ni kwa sura ya ushauri. Ni mtumishi wa Mungu, umemtumikia Mungu kwa vya kutosha, kwa muda wa kutosha. Nafikiri hatuwezi tukawataja waimbaji wa Injili bila kutajwa, lakini usije ukatoka nje ya mstari kwa sababu ya vile vingi ulivyovifanya, labda kwa sababu ya jina sasa limekuwa kubwa, au mashabiki wamekuwa wengi, au sasa kwa sababu una uwezo wa kujitegemea. Yaani ukiwa mbali na mumeo maisha yako hayatateteleka, kila kitu una uwezo wa kukiendesha sawa. Lakini tukusii sana, rudi kwenye mstari, rudi kwenye maandiko ili tuweze kukaa sawa sawa na Bwana. Mungu aliposema tamaa yako na itakuwa kumumeo na mume wako atakutawala, hakumaanisha kwamba hauna akili kabisa. Hakumaanisha kama hautakuwa na uwezo hata wa kupanga chumba na kulipa kodi. Hapana, hiyo ni nature. Hupaswi kupingana na asili. Kwa hiyo tunakusihi, rudi, tengeneza, angalia mambo ya nyumbani mwako katika hilo jambo, nenda kalitengeneze. Tutajifunza, tutakushauri kupitia hatua kwa hatua. Lakini mwanzo kabisa wa somo letu, nikushauri sana dada yangu Christina Shusho. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 18, anasema angalieni sana msije mkapoteza yale mema ambayo mliyasumbukia kwa miaka mingi kwa sababu ndogo sana. Vijana wa mtaani wanasema usiteme pipi iliyo mdomoni kwa karanga za kuonjeshwa. Ndivyo hivyo, ziko sehemu nyingi unaweza kujifunza huko nako, lakini tulitamani tuzungumze na wewe kupitia neno la Mungu. Yamkini haujakutana na zile video zetu katika somo au channel yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV, pengine lingesaidia kidogo. Lakini katika somo hili tutakushauri kupitia hatua kadhaa. Hatua ya kwanza tunasema katika mambo ambayo tunatamani uyafahamu ni haya ambayo tutaleta kwako hatua kwa hatua. Jambo la kwanza tunatamani ujue ya kwamba ndoa zote zinawindwa sana na kuzimu. Zinatikiswa zaidi ya mtu anavyotikisa kiberiti kujua kama kuna njiti ndani. Zinatikiswa zaidi ya mtu atikisavyo mwembe kwa ajili angalau ajipatie matunda mawili au matatu akapoze njaa yake. Hili ni mpango mkakati wa kuzimu, kwa sababu kuzimu wanafahamu uimara wa kanisa, hata heshima ya watoto inatoka kwenye ndoa. Leo hii nenda mahali popote, nenda mashuleni ambako ndio watoto wanapatikana kwa wingi. Uliza kati ya watoto 10, watoto wangapi wanaishi kwa baba na mama wa ndoa? Ni wachache. Halafu kiangalia maisha wale watoto ambao baba yao na mama yao wanaishi pamoja kwenye ndoa na wale ambao wanaishi wamefarakanishwa na wazazi wao ni vitu viwili tofauti. Hata malezi yao, hata mwendelezo wao, hata ukiwakuta wako watu wazima ni mara chache sana Kukuta huyu ambaye hakulelewa na baba na mama akaenda katika mstari, na hilo ndio kusudi la kuzimu. Kuzimu wanashambulia ndoa makusudi ili baba na mama wanapofarakana, hata kama watoto wanaenda kwa bibi zao, bibi zao hawana nguvu za kutosha wakatimiza mahitaji ya watoto wao. Kwa hiyo wanachokifanya kuzimu, wanajua baba na mama watakapofarakana, mmoja watawapata hao wazazi wawili, kwa sababu kanuni tutaenda kuona katika somo letu, mkiachana kama mlifunga ndoa, manake msiolewe tena, wala wewe mume usimjue mwanamke mwingine tena, wala mwanamke amsimjue mwanamume mwingine tena mpaka mauti. Kwa hiyo anajua atakupata tu. Na dada yangu Christina bado ni kijana, huwezi ukatudanganya. Jambo la pili, wanajua watoto wakikosa malezi hawataweza kukaa kwenye mstari. Ukienda leo wale waliosema ni panya road, ukienda wapi, ukiwauliza nendeni na checklist, waulizeni sababu, mtagundua sababu ya mkini zilianzia ugomvi kati ya mama na baba, watoto wakakosa malezi, pengine bibi zao wamefariki na babu zao na wajomba zao. Sasa hivi upendo umepoa. Yani watoto wako ni watoto wako, kama Bwana Yesu alivyosema, upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo ukifa wewe, usifikiri watoto wako watalelewa sawa na wewe ukiwepo, sawa na mkiachana. Ndivyo hivyo kuzimu wanajua watoto watakosa malezi, kwa hiyo wengi watakuwa wadangaji, wengi watakuwa vibaka, wengi wataenda kufanya kazi za aibu. Ndivyo hivyo kuzimu wanafanya. Lakini hata hivyo wanajua kwa kuwa ulikuwa kwenye huduma, sio wewe peke yako, hata huduma pia inaenda kuharibika. Kwa hiyo ukilifahamu hilo, na kwa wadada wengine wote, unapoingia kwenye ndoa, achana na wale wanaoishi tu. Dini nyingine imeruhusu watu waishi wakafunge ndoa uzeeni. Wale wanaishi, wale zile sio ndoa, wale ni uzinzi. Kwa hiyo hata zisipotikiswa, shetani anajua wale ameshawapata. Ila wale walio katika usahihi ambao wameenda sawa sawa, anasema Ufunuo 12, anapigana na wale wazishikao amri za Bwana Yesu. Sio kila anayejiita Mkristo tu. Wale wanaopiga goti mbele ya sanamu ya Maria, wale sio Wakristo. Kwa hata kwenye maisha yao ni wenyewe tu changamoto za kawaida, lakini sio majaribu ambayo yanaletwa kutoka kuzimu, kwa sababu shetani anafahamu mtu ambaye ameshatenda mapenzi yake hata kupitia imani yake, huyo ni mali yake, hapigani na mtu asiye na sababu. Kama Biblia inavyosema, usishindane na mtu ikiwa hana madhara yote kwako. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo anapigana na ndoa hasa hasa za watumishi wa Mungu ili kumaliza huduma zao na kuharibu hata historia yao, kuharibu hata kazi yao, kuharibu hata watoto wao. Kwa hiyo naomba nikusihi sana hilo jambo ulielewe, sio maamuzi yako. Usifikiri ni wewe tu umeamua, hapana. Maamuzi yalianzia ulimwengu wa roho. Kwenye hivyo vita ulishindwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa hiyo vimetimilika sasa kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini hata hivyo unapaswa kurudi, tubu na kurejea mahali pako. Haujawa salama. Kwa hiyo na akina dada wengine ndivyo livyo, wamama wachungaji, popote pale mnapotusikia, fahamu ni hivyo, lindeni ndoa zenu. Nyie akina dada ambao mko katikati ya maisha ya wokovu, ndio kanisa lenyewe, sio dini. Lindeni ndoa zenu kwa gharama zozote. Simaanishi kwa kutumia nguvu. Umeona kuna matatizo mahali unatumia kisu, matusi, hapana. Kwa maombi, kwa kujifunza, kwa ibada na kwa zile mbinu zote, silaha zile zote za kiroho. Kwa hiyo dada yangu, hilo jambo natakiwa ulifahamu. Jambo jingine ambalo unaomba ulifahamu, lakini pia kupitia watu wote, ya kwamba Mungu anakataa au anachukia sana kwa wanandoa kuachana. Kasome kitabu cha Malaki sura ile ya pili, lakini naomba pia tusome kitabu cha Malaki sura ile ya pili, ule mstari kuanzia ule mstari wa 14. Anasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja, hatuendelee, lakini mstari wa 16, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo ya udhalimu namchukia, asemaye Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Kwa hiyo leo dada yetu Christina Shusho, hauna sababu nyingine ya msingi ambayo unaweza ukatushawishi wa Kristo au unaweza ukaithibitisha kibiblia ya kwamba hiyo ndio ya msingi ambayo imekutoa kwenye ndoa.
na ikakupeleka kwenye huduma. Kuna maswali mengine ni magumu ambayo hauwezi ukatupa majibu. Utatupa majibu kwa elimu yako, kwa mtazamo wako, lakini sio majibu kwa mtazamo, kwa muktadha wa Biblia, sio majibu kwa mujibu wa katiba ya Mungu ambaye ni neno lake. Biblia inasema Mungu anakataa kuachana, anakataa talaka. Talaka ni mpango wa kuzimu, ni ngumu. Tazama hata jina lako hata sasa bado unafahamika kwa jina la mumeo. Maana yake ni nini? Ni ngumu kutenganishwa na mume wako. Kwa hiyo tukusii sana, rudi mahali pako, nenda katengeneze. Yamkini ni hii kama neno linavyosema, inawezekana mume amefanya udhalimu, sisi tusiwe na sababu, kwa sababu sababu uliyoisema ni kwamba Bwana amekuita, nayo tutaenda kuona katika aya zinazofuata. Lakini ikiwa Bwana amekuita, basi unatengeneza maswali mengine magumu zaidi ambayo yamkini hata majibu yake hatuwezi tukayapata kwa sasa. Lakini jambo la msingi tunalotaka kulisema ni kwamba hakuna sababu nyingine yoyote, hasa hata hiyo uliyojaribu kuitaja, ambayo inakufanya utengane na mume wako. Hakuna. Tutaenda kuona tu ile moja ambayo Biblia imejaribu kuigusia, lakini hata hivyo nayo pia imepewa maelekezo. Kwa hiyo tunakusihi sana dada yetu, usije ukapoteza yale mema uliyoyasumbukia kwa miaka mingi, bali ambatana sasa kwa ujumbe huu uweze kutengeneza na kurejea mahali pake. Kwa hiyo sio dada yetu peke yake, ni akina dada wote ambaye hata hujaingia kwenye ndoa. Ukiingia kwenye ndoa na mumeo, mume wako akilipa mahali kwenu, tayari hiyo ni ndoa, haitakiwi ivunjwe. Sababu ya kuvunja ndoa tutaenda kuona kwenye vitabu vingine, lakini sio kama dada yetu alivyozungumza, hiyo sio sababu ya msingi. Ndio maana tunasisitizwa sana kina dada, jitahidi sana kumwomba Mungu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Isije ukaingia kwenye ndoa kwa akili zetu halafu baadaye ukasema, mimi bwana sikujua, ningejua kama huyu mume ni katili, ni bahili, nisingefunga ndoa, kwa hiyo naondoka. Hapana, hiyo sio sababu ya wewe kuondoka kwenye ndoa. Tutaenda kuona sababu labda inaweza ikatoa kamwanya kidogo kama mke kuondoka kwenye ndoa, lakini elewa hivyo. Ndio maana wachungaji na mamlaka ya kufungisha ndoa, lakini mamlaka ya kutenganisha ndoa hamna. Hakuna hiyo mamlaka. Labda kama ni ndoa zetu wenyewe, kama yule bwana mkuu wa dini anawaambia watu kama kuna ndoa za watu zinasumbua, zivunjeni, ni za kwake. Lakini ikiwa ni Mungu anahusika kwenye ndoa na ndoa tunahesabu ni ya kwake, basi yeye anawapa kibali watumishi wake ifungishe, lakini amesema hakuna anayeweza kuivunja hiyo ndoa. Kwa hiyo hatuna sababu nyingine ya msingi. Kama haukujua kuna mapungufu huko ndani, ni wewe tengeneza. Kama kuna shida, kuna viongozi, kuna watu wenye hekima waende. Lakini jambo la msingi, rejea kwenye nini? Kwenye mstari. Jambo la pili ni hiyo ambayo tumeanza kuizungumzia kwamba tunakusii sana, tambua neno hili kwamba ndoa haivunjwi kwa sababu ya huduma ya Mungu. Tena mbaya zaidi, kama unatuambia ni Mungu aliyekuita, ndio maana tukasema umezalisha swali ambalo utatuletea utata. Kwa sababu kama aliyekuita kwenye ndoa alikuwa ni Mungu, na kwa miaka hii yote umeimba nyimbo na watu wakaamini unamtumikia Mungu, na wewe unasifu na unalitaja jina la Mungu, lakini leo unatuambia kwamba ni Mungu tena amekuambia utoke kwenye ndoa, alafu uende ukamtumikia ukiwa nje ya ndoa yako, itabidi tukuulize mwenzetu, na Mungu wangapi unaowatumikia? Swali ambalo ni ngumu. Kwa hiyo kama ni Mungu yule yule aliyekupa kibali ukaingia kwenye ndoa na hata kwa miaka hiyo ukahudumu kwa jina la Mungu huyo na mbele zake ukafanya hayo uliyoyafanya, hata leo jina lako limekuwa kubwa. Leo hii ni yupi tena anayekwambia bwana, mimi Mungu nilikosea, hapo mahali sipo, kwa hiyo sasa ndio ninakuita? Kwa hiyo kwa miaka hiyo mingine yote wewe ulikuwa kwa Mungu wa dunia, sasa hivi ndio mimi Mungu wa kweli ninakuita. Kwa hiyo uondoke hapo ulipokuwa alipokuita kwa Mungu dunia, sasa njoo ili unitumikie. Jambo ambalo pia itabidi labda utuambie, jamani, mwenzenu alikuwa ni Mungu wa dunia aliniita, kwa hiyo nilienda, sasa ndio nimekutana na Mungu wa kweli. Vinginevyo tuambie, nilipoanza Nilianza vizuri, ni Mungu wa kweli aliniita, niliingia kwenye agano la ndoa kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu, lakini sasa kwa kuipenda dunia, kwa kuwa nimependa fedha, nimekubali kusaliti agano la ujana wangu. Kwa hiyo sasa nimeitwa na Mungu wa dunia. Kwa hiyo ninaachana na Mungu niliyemtumikia, Mungu wa baba zangu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu anayeshika maagano, na sasa ninalisaliti agano, ninaenda kumtumikia Mungu wa dunia hii kwa ajili ya pesa, utajiri na mali. Ndiyo, labda utuambie ili tupate kukuelewa wazi. Lakini ukituambia Mungu amekuita, amekwambia hapo huwezi kumtumikia ukiwa hapo tena, hali umekwisha kutumika kwa miaka mingi, tuambie Wakristo, tuambie tukuelewe dada yetu. Kwa miaka yote ni Mungu yupi uliokuwa unamtumikia na sasa unataka kwenda kumtumikia Mungu yupi? Na utuambie mwenzetu na miungu wangapi unaoenda kuwatumikia. Kwa hiyo tukisoma sasa kwa faida ya kina dada wengine au wamama wachungaji, mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji, tutaenda kuona mbele ya safari, lakini wewe ni mama mchungaji, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwinjilisi, wewe ni nani, endelea na huduma kwa kadiri Biblia inavyotaka, lakini angalia sana kuinuka kwa huduma yako kama Waisraeli walivyoambiwa katika Kumbukumbu, utakapofanikiwa usije ukasahau ulikotoka, ukadharau, ukamdharau Mungu, ukakiuka maagano. Hii ni katiba, neno la Mungu ni katiba yake. Usivunje katiba kwa sababu leo una uwezo wa kujitegemea. Jina lako limekuwa kubwa, maongeo ya kondoo wako wameongezeka, kila unachokiamuru kinafanyika. La hasha, Bwana ana haja nawe bado. Rudi mahali pako, nenda katengeneze. Bado hatuna sababu. Agano la Mungu haliwezi likavunjika kwa sababu hizo. Kuna watu watumishi ambao walisumbuliwa na wake zao, lakini hawakuvunja ndoa zao. Labda iwe kwa sababu hii ambayo Biblia inaweza ikaturuhusu. Kwa hiyo kwa msaada wa kina dada wengine ni kwamba hatuna sababu ya msingi ya Mkristo kuvunja ndoa yake. Labda tusome kidogo Mathayo 19, tuanzie ule mstari wa 3 kwa haraka kidogo tuone. Imejaribu kuzungumza lakini pia imetengeneza na sehemu nyingine, kwa hiyo tujifunze hapo. Anasema, nasoma Mathayo 19 kuanzia mstari wa 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili mmoja tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganisha. Wakamwambia, jinsi gani Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akamwambia, Musa aliandika kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Sasa hatujajua kwa sababu mzee Shusho amejizuia sana kutamka, na si vizuri sana akazungumza hata kwenye mitandao, japo kwa hekima sana. Lakini sasa dada yetu umechukua maamuzi ya mume kwamba wewe ndio umeamua kuacha, lakini kanuni ya Biblia ni hii ambayo tunajifunza hapa. Ni ngumu kidogo, hakuna sababu ya msingi ya kumwacha mume wako, hamna sababu ya msingi. Lakini hapo alipoendelea kumsisitiza akasema, hauruhusiwi labda kwa zinaa, yani labda ukamfumania mumeo au mke wako anazini, au kwa ushahidi ukathibitisha kwamba mume wako au mke wako ni mzinzi. Hapo Biblia inatoa nafasi kidogo, unaweza ukamwacha. Lakini tukisoma tena Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 imesema hivi utaratibu jinsi ulivyo. Ndio maana hawa Wayahudi wakasema, mambo ya ndoa kama ndio magumu kiasi hicho, si afadhali kutoa kabisa. Ndio Bwana Yesu akawaambia, sio wote wawezao kulipokea neno hili. Anasema ule Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7, nianze kusoma mstari wake wa 10. Anasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, yani mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, mumewe asimwache mkewe. Kwa hiyo hapa hatujapewa fursa.
Ila huku kwenye Mathayo anasema kidogo kwa sababu ya nini? Ya uzinzi. Kwa sababu ya uzinzi ndani ya ndoa, mume anaweza akamwacha mke wake au mke akamwacha mume wake. Lakini kumwacha kwenyewe ni kwamba asiende kuoa tena, asiende kuolewa, ikiwezekana warudiane, watengeneze, wasameane, warudiane, vinginevyo basi waishi hivyo. Ndio maana jambo ambalo nilisema kwa dada yetu Christina ni ngumu sana. Huwezi ukatushawishi kwamba sasa ninaweza nikaishi hata siku ninaitwa, labda kama unajua kwamba umebakiza siku mbili, lakini hata hivyo kuvunja agano kwenyewe ni kinyume na Biblia, na Mungu ni Mungu wa maagano. Kwa hiyo dada mwingine yote ambaye yamkini hujaolewa au uko kwenye ndoa, elewa hivyo ya kwamba kanuni ni hii, mnapooana mnakuwa kitu kimoja. Yaani Eva anarudi kwa Adam na anafahamika, anabakia kuwa mtu mmoja, kama ilivyo katika Agano la Kale ambako mwanamke hakutambulika isipokuwa kwa mwanamume. Kwa hiyo hata wanaposema watatahiriwa wanaume, maanake wanawake wawe ndani ya wale wanaume, hakuhesabika peke yake. Kwa mnapoingia kwenye ndoa, maanake ubavu unarudi mahali pake na anabaki sasa yule mtu mmoja ambaye Mungu alikusudia kumuumba. Kwa hiyo hawa wawili hawawezi kutenganishwa. Ndio maana hata sasa jina lako bado dunia inakutambua kwa jina la Shusho, maanake ni ngumu kutenganisha, ni ngumu. Nenda kwenye sheria, Paulo anasema mambo yote yanaweza kawa halali lakini si halali kwangu. Kwa hiyo kisheria wewe kwa kuwa adui anaweza kama ameingia hata huko, ni halali kupeana talaka kisheria, mnaenda mahakamani wapi? Lakini kibiblia hicho kitu hakipo. Kwa jambo fulani linaweza likaonekana kuwa ni halali kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa mfano kutumia vipodozi, wanawake kuvaa suruali, inawezekana kisheria sio dhambi kwa sababu sheria haijaweka hilo kuwa haramu. Katika nchi nyingine, nchi inaruhusu wanawake kutoa mimba. Kwa hiyo kutoa mimba katika hizo nchi inaonekana sio kosa, lakini sio kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo usije ukachukua mitazamo ya kidunia ukaja ukaileta ukailazimisha iwe nini, iwe ni mitazamo ya katiba ya Ukristo. Hapana. Mungu ni yeye, ni yeye yule, habadiliki. Huo ni ujanja tu wa Ibilisi kutudanganya sisi wanadamu. Anatuletea haki za binadamu tufanye sisi tukifikiri kwamba tuna uhuru wa kufanya tunachokitaka, hata machukizo, ili tukahukumiwe vizuri. Kwa hiyo uwe na akili dada yangu, Mungu akupe hekima uweze kurejea. Ni nini unakitafuta dada yangu Christina? Ni pesa? Ni wanaume? Ni umaarufu? Ni amani? Ni siri ya moyo wako? Lakini kwa mtazamo wa nje, yamkini hivyo vyote tayari unavyo, tayari unavyo. Lakini isije ikawa ni hatua ya adui kukutoa mikononi mwa Mungu wako na kukuweka mikononi mwake. Sasa tena sio mikononi mwake, ni chumbani mwake, kwa sababu unasema ni Mungu amekuambia utoke ukamtumikie. Sio Mungu wa Ibrahimu, sio Mungu wa Isaka, sio Mungu wa Ibrahimu. Naomba endelee kutusikiliza tufikie hatima. Kwa hiyo hatuna sababu ya msingi ya mume kumwacha mke wake. Leo mimi ni mchungaji, nitakutana na mabinti kwa sura ni wazuri, yamkini hata kuzidi mke wangu. Kimaumbile labda ni wazuri, wanavutia kuliko mke wangu. Wana elimu kuzidi mke wangu. Mke wangu pengine hana mshahara au mshahara wake ni mdogo. Kuna wenye mishahara wazuri, wana sifa zote. Lakini kwa kuwa nilikwisha kuingia agano na huyu binti ya kwamba ninampokea kuwa mke wa ujana wangu hata uzee, hata siku ninaitwa, basi siwezi kuvunja kiapo. Labda ni kifo ndio kinitenganisha na huyu. Kwa hiyo ikiwa ulifanya makosa mwanzoni, uliingia kwenye ndoa kwa sababu ya ushawishi, ni kosa ulilolifanya, lakini tayari umekwisha kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo unachotakiwa ni wale wanasema maji yamekwisha kumwagika, haya hauwezi kuyazoa. Umekwisha kuvua nguo na maji umeshaandaa, basi yaoge, hata kama ni maji ya baridi kiasi gani. Kwa hiyo tengeneza, nenda kwa mzee Shusho, ninaamini yuko na watu wenye hekima, watu wenye hekima wanaweza wakamkakaa, na kwa mashauri ya watu wawili watatu mji huweza kusitirika. Lakini sio jambo la kutuambia Wakristo kienyeji Kwamba nimeondoka eti Mungu ameniita nikamtumikia. Hapana, sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na watu wasifikiri Mungu si mmoja. Kwa lugha rahisi, Mungu ni chochote kile ambacho wanadamu wanakiabudu. Ndio maana ukiingia kwenye ulimwengu wa giza, hao ambao pengine unafanya kuwa marafiki wanasema neno haleluya. Sikiliza kwenye singeli zao, kwenye nyimbo zao, haleluya, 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 maana yake msifuni Bwana. Kwa hiyo ukiwa upande wa pili, kwa kuwa yule Mungu wa dunia naye kule anaitwa Mungu, kwa hiyo naye wanamuita ni Mungu. Kwa hiyo mtu akisema Mungu ameniita, lazima umuulize Mungu yupi. Hata Waisraeli walimuuliza Musa, ni Mungu yupi tuambie, asiyekawa ni Mungu Baali, wasije ni miungu wa Kimisri. Kwa hata wewe tuambie Wakristo, ni Mungu yupi aliyekuita kwenye ndoa? Ni Mungu yupi aliyekuita kwenye huduma ya uimbaji na ukaimba na watu wakabarikiwa na uimbaji wako? Na Mungu yupi ambaye amekutoa leo kwenye ndoa na anakwambia ninakutoa kwenye ndoa kwa sababu hautakiwi hii huduma ninayokupa sasa uifanyie ukiwa ndani ya hii ndoa ambayo kwa miaka yote ulituambia ya kwamba unamtumikia Mungu. Jambo la tatu, elewa wazi ya kwamba umejiweka mwenyewe katika mtego wa adui. Umejikabidhi kwenye mikono ya adui. Wale watu ambao wamekulia mazingira ya mito mikubwa ya ziwa na nini, ambako kuna mamba. Mamba wana tabia moja. Mamba akipanua mdomo wake ili apate kukushika labda ni mguu, anaweza akakushika taratibu taratibu taratibu, asikubane kwa ghafla. Lakini wakati huo ataangalia kama utatikisika ili apate kujua kama ni kiumbe hai au ni gogo. Hadi atakapojihakikishia kwamba ni mtu, ndipo atakapokubana kwa nguvu sana, na hakika hautatoka, labda ukate mguu. Ndivyo hivyo adui jinsi alivyo, anakuzingira kwanza pande zote, uone hao unaoenda kuambatana nao kwamba ni marafiki wa kweli, lakini siku utakapopata ufahamu kurejea, utajikuta uko chumbani kwa adui na hautaweza kurejea tena. Ndicho ambacho adui alichokifanya kwako. Tumeona katika hiyo Wakorinto wa kwanza 7 kuanzia ule mstari wa 10 hadi 11 ya kwamba ikiwa mke au mume wanandoa wameachana, wanatakiwa waishi hivyo hivyo mpaka wanapofika kufa. Sasa leo hii huwezi ukatudanganya dada yetu Christina ya kwamba unaenda katika maisha yako uko tayari kuishi kama mtoto mchanga mpaka siku utakaporejea. Lakini pia sababu uliopelekea kufanya hayo maamuzi sio sahihi. Kwa hata kama utaishi sawa sawa na hili andiko bado utakuwa sio sahihi, kwa sababu sababu ya msingi iliyokutoa kwenye ndoa haiko kwa mujibu wa Biblia. Labda kama haujaisema, maana umesema yamkini siku ukifika utaisema, lakini bado inakinzana na kauli kusema mmekubaliana, kwamba mlikaa mkakubaliana kwamba Bwana mume wangu, wewe ulikuwa mume wangu kwa miaka yote, lakini sasa Bwana ameniita, kwa hiyo niruhusu niende kumtumikia. Jambo ambalo sisi hatuwezi kulikubali kama Wakristo, kwa sababu hatujasikia maelezo ya upande wa pili wa Mzee Shusho. Kwa hiyo jiulize kwa lugha nyepesi. Sasa hivi yamkini una miaka mingapi mimi sijui, lakini hebu angalia umri ulionao, kama una uwezo wa kuishi. Na sasa hivi tunaona huko na vijana tena, afadhali wangekuwa labda ni wale wa kanisani ambao wana hofu ya Mungu. Wengine umewaita wewe pastor, umedhalilisha kalama ya Mungu, umedhalilisha huduma ya Mungu. Unaona sehemu nyingine mtu akiitwa daktari hali si daktari, watu kwenye ile kada wanalalamika. Niliwahi kusikia sehemu fulani mtu alipigiwa saluti na mtu mkubwa ambaye si mwanajeshi. Nilikutana na rafiki yangu mmoja mwanajeshi, anasema alilaumu sana, kwa nini anampigia saluti mtu ambaye si mwanajeshi, hali sisi hii ni salamu yetu wanajeshi, ni heshima, ni mamlaka. Ndivyo hivyo ilivyo. Hata leo ukamuita mtu mwalimu ambaye anafanya mambo ambayo sio, hayapaswi kabisa kuitwa hata mwalimu. Hufikiri kama ni chama cha walimu wanaweza akakushtaki. Kwa hiyo unalo jambo la kujibu unapowaita hao rafiki zako pastor. Ni kufuru, dada yangu, ni kufuru umeifanya mbele za Mungu. Sijajua unachokilenga mbele ya safari. Lakini kuna andiko Paulo anasema alipokuwa kwa Warumi aliishi kwa wenye sheria, aliishi kama wenye sheria. Alipokuwa kwa watu wasio na sheria alienenda kama Hana sheria, ila amekuandikia vizuri, sio kwamba sina sheria, ila ni mwenye sheria mbele za Kristo. Lakini hamaanishi kwamba alishirikiana nao katika mambo ya Mungu wake au alishirikiana nao katika mambo yao, la hasha. Ila alivumilia katika mambo yao ili awafikishie mambo yake. Huwezi ukafanya ushirika leo na hao marafiki uliowaleta katika namna unavyofanya. Hapana, hii sio Injili. Na mmetoka kwenye gospel song na kuja sasa kwenye gospel flavor. Ndio maana kidogo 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 waimbaji wa Injili sasa hivi mnapotea. Na ndoa nyingi, si wewe peke yako, ni upepo huo. Shetani anakupa sifa, anakupa umaarufu, ili katikati ya umaarufu wako akupe roho ya kiburi, udharau kanuni za Mungu. Unajiona, leo nikifanya tamasha moja tu linaniwezesha kuishi miaka 10. Mwanaume wa nini? Hapana, sio kusudi la Mungu. Endelea kutii hata katikati ya kufanikiwa. Paulo anauliza, ni nini kitutenge na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Sasa sio dhiki tu, hata furaha. Umefurahi kiasi gani? Nilikuwa naongea siku moja kanisani na mabinti zangu, nikawaambia nyie wengi ni wanafunzi, mnaenda shuleni zenu, mnacheza na shule jirani, mmeshinda goli, ndio mnashangilia, mnabinua sketi zote, mnashangilia eti kwa sababu mmeshinda. Hamnaimba nyimbo za matusi, hapana. Katikati ya furaha yako, katikati ya kilele cha kufanikiwa kwako, usije ukamkufuru Mungu. Katikati ya umasikini mwingi, usije ukamkufuru Mungu. Ndio maana Paulo anawaambia, je, ni nini kitutenge na upendo wako? Ni dhiki? Ni ukwasi? Jambo jingine, dada yangu, tambua jambo hili na wengine wote. Yamkini huyu amesikika kwa sababu ya umaarufu wake. Ukifanya jambo dogo kila mmoja anakuona. Wako wengi sana. Niko kwenye ndoa, usije ukafikiri labda ni huyu kakijana tu kananiambia hakajui ugumu wa ndoa. Niko kwenye ndoa, ninafahamu jinsi ambavyo shetani anazitikisa ndoa. Sio wanawake tu, hata wanaume wanatikiswa vile vile. Kwa jambo la msingi ni magoti. Ombea ndoa, ombea watoto, ombea mume wako, ombea mke wako. Ila usifike kiwango cha kuvunja ndoa. Ni agano jingine. Jambo jingine, tambua dada yangu Christina Shusho, ni kwamba umefanyika kuwa mfano mbaya sana kwa mabinti zetu wote, kwa kanisa, kwa wake za wachungaji, yani kwa ujumla kwa Wakristo wote. Umefanyika kuwa mfano mbaya sana. Kwa mabinti ambao walikuwa hawajui, umefanyika kuwa mfano mbaya kwa sababu umewapa message mbaya na umeandika andiko baya sana kwenye akili zao, wajue ya kwamba kumbe ndoa ni kama biashara tu. Nitaanzisha biashara ya duka, nikiona hailipi nitaweka pembejeo za kilimo. Kumbe sivyo. Usione hao marafiki zako kwamba mwaka huu yuko na mwanamke fulani, baada ya mwaka yuko na mwanamke mwingine, baada ya mwaka yuko na mwanamke mwingine. Hizo sio ndoa. Hiyo ni mmoja kati ya mipango ya mikakati ya kuzimu ambayo bado hatujaifikia, lakini tutaifikia, tutaelezana wazi. Kubadilisha wanawake kama nguo. Huo ni mpango mkakati wa kuzimu. Kwa umefanyika kuwa mfano mbaya sana kwa mabinti wote wa Kikristo. Umefanyika kuwa mfano mbaya sana kwa ulimwengu wote. Kwa sababu hata wale wa upande wa pili wanasema, kumbe na nyie ndoa zenu ni mtu anaishi. Unataka kutuletea zile za magharibi. Sasa tuingie kwenye ndoa za mikataba. Kwamba tunaenda kujaribu kuishi miaka 5 tunapeana, miaka 10 tutaangalia, baada ya miaka 10 tutapeana tena fomu, tutathmini. Tukiendelea, tukiona zinafaa tuendelee, tutaendelea. Tukiona hazifai basi tutaenda, tutaanzisha mahusiano mengine mapya. Unatufundishia nini leo mabinti zetu? Unaona duniani jinsi kulivyo. Duniani kulivyo leo, mabinti nenda vioni, nenda hata sekondari. Mabinti wengi leo hawana mtazamo wa kuolewa. Sasa wewe unavyotoka kwenye ndoa, hawa ndio shetani anawaambia mnaona? Hata walio makanisani kwenye si wanatoka kwenye ndoa. Leo wanaimba niko single nina enjoy. Ndio wimbo ambao unataka kwenda kushangilia dada yetu Christina Shusho. Rejea. Rejea kabla mambo hayajaharibika. Rejea.
Asiye na nafasi ya kufanya matengenezo ni shetani na lile jeshi la malaika wake walioasi peke yao. Unayo nafasi dada yangu, unayo nafasi ya kurekebisha. Tengeneza, rudi kwenye mstari. Ni jambo lipi hatujajua. Ndoa ina mambo mengi sawa, lakini sababu uliyoizungumza bado haitupi, sio ya mashiko kiasi kwamba Wakristo watumishi mbalimbali tukanyamaza. Hapana, kwa sababu kwa kupigwa kwako, kwa kuteleza kwako tunateleza sote. Unavyotukanwa wewe, wanatukanwa Wakristo wote. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Umekuwa mfano mbaya sana kwa mabinti wote. Umeleta mtazamo hasi kwenye kizazi hiki. Kizazi kilichokizoea ni kwamba ndoa za watu wa mataifa dunia ilishazoea kuziona zinavunjika, lakini sio kwa watumishi wa Mungu. Ni jambo geni ambalo wewe unalileta sasa. Wako waimbaji, na huo ni upepo ambao watu kama tulivyozungumza, shetani anaona ukishapata jina awatikise, awape kiburi, muangamie vizuri. Lakini ni jambo ambalo wewe binafsi umelianzisha na utaondoka na maelfu ya wanawake wa Kristo na kuwapeleka jehanamu. Kwa hata hapo usijione ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtu yote anayepeleka kundi kwa Mungu ndio huyu ni mtumishi wa Mungu. Mtu anayefanya kazi yoyote ile, hata hizi kazi za kidunia ambazo zinapelekea watu waende kuzimu, huyo ni mfanyakazi wa Ibilisi. Kwa hiyo ujione kwamba kwa kusaliti ndoa ni mfanya, hata ukaenda kule unamwimba ni Mungu ni kupoteza muda. Lakini ujione hivyo ya kwamba kama umeacha njia za Mungu wa kweli na sasa umekuwa mfano na kielelezo kwa maelfu ya mabinti kukuiga wewe, mwisho wa siku wanaenda kuangamia, basi wewe sio mtumishi wa Mungu tena, bali ni mtumishi wa shetani. Sio mnayempelekea Mungu watu tena, bali unayemkusanyia shetani na maelfu ya nafsi za wanawake na mabinti wajinga watakaoiga mfano wako. Semi ni mfano wako, ni ujinga umeufanya, wewe unajua ulichokifanya, lakini ninachozidi kusini kwamba sababu ile ya msingi uliyoitoa hadi sasa haikupi ruhusa kuvunja ndoa. Tengeneza, tengeneza, samehe, halafu rudi kwenye mstari. Kwa sababu kwa miaka yote umeimba, mimi binafsi sikumfahamu Mzee Shusho. Ni wewe naamini alikuwa amekuruhusu kuimba. Sijajua huduma hii, huyo Mungu aliyekwambia atazuia. Okay, tusaidie wenzako tukuelewe. Lakini hadi hapo kwa msingi ya neno tunakusihi, ikiwa ni washirika pamoja nawe katika kujenga ufalme wa Mungu, basi rejea ili wewe uwe salama na sisi pia tuwe salama. Kwa hiyo tambua hilo. Na Bwana Yesu alisema, ole wake mtu yule atakayekuwa sababu ya kuzuia, aidha kuwatoa watu wake kwake, kuwapoteza, au kuwazuia hata wale walio nje watoke mikononi mwake au wasije kwake. Anasema ni heri angefungiwa jiwe kubwa shingoni akatupwa katikati ya vilindi vya bahari kuliko kufanya hilo kosa. Naomba hata watazamaji na wasikilizaji watakaosikiliza hii video tushare kwenye comments, ni watu wangapi kuanzia sasa walioghafilishwa na hicho ulichokifanya? Ni wangapi sasa waliofuta hata nyimbo zako tu miongoni mwa nyimbo wanazozisikiliza? Ni wengi. Ni wangapi sasa waliodharau habari za wokovu kupitia hili unalolifanya? Ni wengi. Je, hizo gharama ya hizo nafsi zinazoenda kuangamia leo, dada yetu, na uwezo wa kuzilipa mbele za Mungu? Kuna wakati Mungu anaweza akakutaka ubaki kwenye huduma, sio kwa sababu ya faida yako tu, la hasha, kwa sababu hata ya maelfu ya watu ambao wanakutazama wewe mahali ulipo, ikiwa tu uko katika sehemu iliyo sahihi. Kwa hiyo tunakusihi sana, ndoa nayo ni huduma. Kunapotoka kwenye agano la ndoa ni mfano mbaya, umeongeza maelfu. Kwa hiyo watu watasema kama Christina Shusho mwenyewe tu mke wa mchungaji amevunja ndoa, sembuse mimi. Kwa anajihalalishia kuvunja ndoa yake akikutumia wewe kama kielelezo. Katika somo lililotangulia nilikwambia tulipokuwa kwenye dini tulifanya mambo mengi sana kwa kuangalia wale wakuu wa dini. Mtu akajiuliza, kama huyu mkuu wa dini anasoma dini miaka 16 halafu anakunywa pombe, Kama miaka 16 anasomea, kuna mahali unaweza ukasema leo kitabu hiki miaka 16 amesoma, kuna mahali unaweza kusema leo hakuwahi kupasoma, hajui kama pombe ni dhambi. Bila shaka kila mahali anasoma anajua. Kwa kama anakunywa, kama huyu mkuu wa dini anakunywa pombe, anakunywa bia, bia tamu anaenda. Bila shaka bia sio dhambi. Kwa hiyo watu wengi kwenye dini wanapotea kwa sababu wao ni vipofu. Walitegemea wajifunze kutoka kwa watu, kwa wakuu wa dini zao, lakini kwa kuwa nao wao wanajua kweli, lakini wameamua kuweka kitambaa cheusi kwenye macho yao wasione, basi nao wanafanyika kuwa vipofu. Kwa hiyo hao wote wawili kama Bwana Yesu alivyosema, wanaenda kuangamia katika shimo, na sio shimo la takataka, ni shimo la Jahannam. Kwa hiyo naomba nikusihi sana dada yetu Christina Shusho, rudi tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Sijajua watoto wako labda ni wakubwa, unawaambia nini? Wewe unayo majibu. Lakini pia jambo la tano, ikiwa Mungu aliyekuita kwenye ndoa ni mwingine na ikiwa ni yule yule, alafu sasa utuambie amekuita tena, amekwambia hapo haiwezekani kutimiza huo wajibu, ujue sio Mungu mmoja. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba umebadilisha miungu nao watumikia. Hao ni miungu wawili tofauti. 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 Aidha mara ya kwanza ulianza kumtumikia shetani, sasa hivi unamtumikia Mungu, ndio umeitwa na Mungu wa kweli. Japo marafiki unaoshirikiana nao wanadhihirisha ni Mungu yupi aliyekuita. Au ulianza na Mungu wa kweli, sasa hivi unaenda kwa Mungu wa dunia hii. Ndio maana yake, lakini sio Mungu yule yule ambaye utaenda kumtumikia na uliokuwa unamtumikia. Hapana, ni miungu wawili tofauti. Ndio hilo jambo ambalo unatakiwa kulifahamu. Sasa sisi wale wanaokufahamu, bila shaka tukipiga kura kwenye comments wote watasema kwa nyimbo ulizozimba na kwa muda uliokuwa umekaa kwenye ndoa yako na kumheshimu Mungu, bila shaka yule ndio Mungu wa kweli. Lakini kwa sasa kwa kuvunja ndoa na kusema amekuita Mungu ukamtumikia Mungu mpya, huyu atakuwa ni yule Mungu anayewatokea watu, kwa kuwa Ibilisi naye hujigeuza na kuvaa sura, sauti na kuigiza kila kitu kama malaika wa nuru, na hata kuwatokea watu kuambia kaanzishe huduma, mimi ni Mungu, nataka nikutume ukahubiri injili, si ukafanye. Shetani ni mwigizaji. Kwa hiyo ni huyo ndiye aliyekuita na akakutokea. Kwa kuwa Mungu ni Mungu wa maagano, ni yeye yule yule, hajazeeka. Mungu asahau kwamba alikuingiza kwenye agano yeye, agano la ndoa ambalo yeye mwenyewe ameapa kwamba mwanadamu yote asilivunje isipokuwa yeye labda kwa kifo. Kwa hiyo umebadilisha miungu. Sasa tunakuomba utusaidie, ni Mungu gani ulianza kumtumikia na Mungu gani unataka kumtumikia sasa, ili tujue kabisa huyu ndugu ni wa kushoto au wa kulia. Lakini hatuwezi tukanyamaza kimya, kwa sababu tunao mabinti, tunao mama wachungaji, tunao watu wengi sana. Kwa hii message yako unaenda kuweka ujumbe mbaya sana kwenye fahamu zao, na wao wanaenda kuangamia kwa kosa la mtu mmoja. Ndio maana hatuwezi tukanyamaza, kwa sababu linaenda kuathiri kizazi. Watasoma kwenye historia, watapitia, wataangalia na watafikiri ni jambo la kawaida. Jambo la tatu, tukushauri kwamba uijaribu hiyo roho, kama tulivyokwisha kusema kwamba sio kila roho ni Mungu. Na usifikiri shetani kwamba yeye anafanya mambo mabaya tu. Hapana. Shetani ni kama vile mwanaume jinsi alivyo, anaweza akamshawishi msichana kwa maneno mazuri, au tulitoa mfano kwenye masomo yaliyotangulia, binadamu anakaa na mnyama labda ng'ombe, ataanza kumlea ng'ombe kakiwa kandama kadogo. Binadamu pengine ndani mwake ni hajasakafia, lakini banda la ng'ombe atasakafia. Ndani mwake pengine nyumba ni ya nyasi, lakini banda la ng'ombe atajitahidi, atatafuta vipande vya mabati, ataezeka vizuri. Ndani mwake hawajui kesho anakula nini, lakini ng'ombe anaweza akamtafuta mtu mfanyakazi maalum kwa ajili ya ng'ombe. Mwanae akiumwa anaweza anampa panado tu, panado. Panado, na hata watu wa afya akatoa ule ujumbe anampa panado, mtoto mwenyewe bingwa usugu huyo. Lakini ng'ombe wake akiugua anamuita bwana afisa mifugo aje amtibu. Sasa ng'ombe akiangalia ule upendo wa kinafiki wa binadamu, anaona binadamu ni rafiki mwema. Lakini kumbe binadamu huyo anamlea pale kwa kusudi tu la siku moja aje amchinje. Ndio kusudi hasa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata upande huo, adui ni mjanja sana. Kwa Kwa hiyo anajigeuza na kufanya sura ya malaika na kuwatokea hamkini hata wateule ili apate kuwaweka mikononi mwake. Ndio maana nasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo yuko kwenye hatua ya kukuiba, anakutoa katika kusudi. Pale ulipo ulitakiwa kutengeneza mambo machache, lakini sasa unakokwenda unakwenda mbali zaidi na uso wa Mungu wako. Kwa hiyo tunakusihi sana, ijaribu hiyo roho upate kujua ya kwamba imetokana na Mungu au ni shetani mwenyewe. Maana shetani anapomwendea mtu anamwendea kwa sauti ya upole. Kama mwanamume anapoongea na mwanamke anamwambia ninakupenda kwa sauti ya upole. Hata kama amevuta sigara tumbaku, sauti na koroma, lakini siku hiyo atajitahidi, hata kama ataambiwa ale si mayai mabichi, atajitahidi kufanya hivyo ili ampate yule mwanamke. Angeambia mimi sitaki masigara, atajitahidi kuficha hata wiki asivute sigara ili apate kumpata. Lakini akisha kuisha kumpata mikononi mwake, ndio anamuonesha tabia yake halisi jinsi alivyo. Kwa hiyo ni machache ambayo tunapenda sana dada yetu mpendwa Christina uweze kutengeneza. Japo tutakapofika kwenye ule ujumbe kuhusiana na waimbaji wa nyimbo za Injili, tunao pia ujumbe ambao na wewe dada yetu pia utakuhusu. Kwa hiyo ninakusihi wewe mtazamaji na msikilizaji wa channel hii unayesikiliza hii video inaitwa Goshen, channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda. Bwana ametupa ujumbe katika lile somo la mipango mikakati ya kuzimu kuiteka dunia ili wanadamu wote waende kuzimu. Kwa hiyo dada yetu, tena kwa mara nyingine tutakapozungumzia kile kipengele cha waimbaji wa nyimbo za Injili, nao tutakuomba, tutakusii sana, hata marafiki zake waimbaji wote, share kwa wale waimbaji wote ukiweza, ili wote waweze kufahamu hicho kitu. Huko nako shetani ameingiza chamu yake, ameingiza mpango mkakati wake kuwatoa hao waimbaji watoke katika kuimba nyimbo za Injili. Sasa hivi wako kwenye burudani za Injili, na hizo burudani sasa wanaingiza shetani, kwa kuwa amewatoa hatua moja kwenda nyingine. Sasa hivi wanawatoa kabisa mikononi mwa Mungu na wanamuimbia shetani, wao wakijua kwamba wanamuimbia Mungu. Kwa mfano nyimbo zote za rap, hizi nyimbo mnaimba mmevaa, waimbaji wengi toka tofauti na walivyoanza. Sasa hivi utaona wana rap, sasa hivi utaona wana nani hizi singeri, hizi zimekuwa bongo flavor, wenyewe wanasema ni gospel flavor. Hizi zote ambazo mnaimba wakati huo uko katika hali ya machukizo. Umeona zile ile gospel flavor wanaimba watu wa Kenya, wamesokota, wamesuka nywele, wametoboa masikio, wanasema wanamsifu Mungu. Sio Mungu aliumba mbingu na nchi. Shetani naye watu wake wanamuita Mungu. Kwa hiyo hawa wanamsifu shetani kwa kivuli cha Yesu, kwa kuwa kuzimu nao wanaigiza kila kitu, hata Yesu wabandia wanaye. Kwa hilo jambo limeingia sasa hata kwa waimbaji waliokuwa wanaimba hapo mwanzo nyimbo za Injili. Fuatilia waimbaji, sitapenda kuwataja kwa sababu natakiwa kuleta somo, sio kumtaja mtu. Leo tumezungumza kwa sababu ni ujumbe uliomhusu mtu, lakini pia watu kupitia mtu, lakini hule hatutaki kuimba, kuutaja. Utaona mtu fulani alipoanza kuimba nyimbo za Injili, aliimba nyimbo nzuri, ndizo Injili ambazo zilileta wokovu kwa watu. Watu walimwamini Yesu Kristo kwa kazi ya uimbaji wao, ndio maana zinaitwa nyimbo za Injili. Lakini sasa hivi wameacha. Sasa hivi wanasema sebena, sebena la Yesu, singeli za Yesu. Hatuna kitu tunaita singeli za Yesu. Ndio maana sasa hivi nyimbo zingine zimekuwa tu za kutumika kwenye vilabu vya pombe, hazihubiri wokovu wa Yesu Kristo. Huwezi kukuta wimbo uliobeba mahubiri walevi wanaochezea ba, ila ule wa burudani ndio zinazowaburudisha ba. Kwa hiyo waimbaji wengi sana tutakapofika kwenye lile somo, naomba nikusihi sana subscribe hii channel ili yamkini kama ni kesho au kesho kutwa Bwana akitupa ujumbe kuhusiana na waimbaji, jinsi shetani na kuzimu walivyotumia sanaa ya muziki, haijalishi muziki huu wa kidunia au muziki wa Injili, kuteka dunia. Naomba usikose kile kipande. Wamebadilisha hizi nyimbo za miziki ya Injili. Sasa hivi hatuna nyimbo za miziki ya Injili. Wamebaki wale wachache sana ambao walimebaki kwenye huduma. Akina mchungaji Abiudi na wenzake wachache sana. Mungu awabariki sana akina wachache, tusiwataje sana kwa majina, adui asije akaenda kuwajaribu. Lakini wengi sana leo hii wameshatoka kwenye kusudi, japo mdomo kwa vinywa vyao wanamtaja Mungu kama Biblia inavyosema, wana majina ya kuwa hai, lakini walishakufa muda mrefu sana, wako nje. Kwa hiyo hizo tutajifunza kwa wakati wake, lakini wewe ni kusiwe Mkristo wa kawaida. Nyimbo yote ya Injili iliyoimbwa na mwimbaji Anakatika mauno, awe ni mwanaume ni mwanamke. Hizo nyimbo zimeratibiwa kuzimu, zinakunaji. Usipumbazike kwa sababu unasikia jina la Yesu humo, zitaenda kukuchoma moto. Nyimbo zozote umeona wamecheza kwa staili za kimataifa, hata hizi nyimbo utasikia nyimbo za Bongo Flava, zile biti zinaingizwa huko ndani, ni kuzimu, wanawavuruga ma DJ waingize, wachanganye, wenyewe wanaita kumix na nini, ili kuzimu iingie kanisani. Hizo nyimbo zote tafadhali, kama unaipenda mbingu usiimbe hizo nyimbo. Waimbaji wa injili sasa wamebaki wachache sana. Sione huu ushirika, hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Angalia mwimbaji anashirikiana na nani katikati uimbaji wake, angalia wale timu yake. Sasa hivi hatushindani step. Step tumejifunza katika somo lililotangulia. Step nyingi ni style za Lucifer. Zinaona nasema snake style. Unaona mwimbaji anaimba anajifanya anaweka, sio nani. Naomba tuwe na akili sana. Biblia inasema hakuna sauti isiyo na maana duniani. Vivyo hivyo hakuna ishara au alama isiyo na maana duniani. Nyimbo yote mtu ameimba, amevalia mavazi ya nusu uchi, amevalia mavazi ya mpasuo, mavazi yanambana mwili wake, mavazi ya huku wanaita mkubusi matiti, wengine wanaacha ya mikanda, mgongo wazi, sijui ni mipasua, sijui ni yale mavazi ya suruali mwanamke, mwanaume amepaka foundation, amepaka wanja, mwanaume amejipodoa. Kuna vitu vingi tutajifunza kupitia lile somo, Bwana akitupa ujumbe rasmi kwa ajili ya hiyo siku. Lakini naomba nikusihi sana dada yangu, na wewe mwanamke Mkristo ambaye uko kwenye ndoa inaleta shida, elewa ni kuzimu. Muone shetani nyuma ya mume wako, muone shetani na wewe mwanaume muone shetani nyuma ya mke wako. Kwa hiyo tumia mbinu zote kumshauri, kumwombea na wakati fulani kuombea hiyo ndoa. Ni ndoa zote zinatikiswa, lakini dada yetu hauna sababu ya msingi ya kwa mujibu wa Biblia inayoweza, labda kama ikiwa ni hiyo, labda hujasema ili kumheshimu mzee Shusho. Yamkini inaweza kuwa ni mashiko kidogo, lakini huku tutasemaje tena upande wa pili? Na maana umedanganya kwamba ni Mungu amekwambia utoke pale, sababu wito hautakuwezesha, hutaweza kutimiza ukiwa kwake, ila haujasema nimetoka kwa sababu ya madhila niliyokutana nayo. Lamkini pengine ni hili. Je, umekuwa mke wa tatu sasa? Au umeshuhudia haya yaliyosema kwamba mume akiyafanya mke ana ruksa kumwacha? Wewe unajua. Lakini ikiwa ni kwa sababu Mungu amekuita au kwa sababu nyingine yoyote, wala sio sababu ya msingi, umeudhalilisha Ukristo, umelisaliti agano la ndoa, umemsaliti Mungu wako, umeondoka sasa kwa Mungu aliumba mbingu na nchi, ambaye ulifikiri unamtumikia, japo hapo mwishoni umechanganya sana na nyimbo za injili mmezipeleka ziwe za kuzimu, lakini ilikuwa rahisi kutengeneza kuliko sasa ukitoka nje ya huduma ya kwanza ambayo ni ndoa, hata uimbaji yamkini umefika nani baada ya ndoa. Kwa hiyo naomba nikusihi sana dada yangu, usije ukaanza kuhoji huyu nani, ukaangalia umaarufu huyu aliyesema. Hapana. Hata kama ni mtoto mdogo akakwambia, pengine ni mwanao wa mwisho, kalia kwa machozi, mama, rudi kwenye ndoa na baba. Msikie huyo pia. Mungu ana uwezo wa kunena hata kwa vinywa vya watoto wadogo. Kwa hiyo ukaangalia umaarufu wa mtu, tegemee sio ni askofu fulani aje akukemee, hapana. Usitegemee labda ni kiongozi wa nchi haja akuambie ndio useme Mungu amesema na wewe, hapana. Naomba nikusihi sana, Bwana akupe hekima, Bwana akukumbuke, Bwana akurejeshe moyo wa hekima na kiasi. Ikiwa kwa sababu ya tamaa ya fedha na umaarufu wa dunia hii, Bwana akupe kiasi, Bwana akupe kutosheka na kile kidogo ambacho hata sasa unacho. Ndio maana nikamwambia ni nini kinachokutoa dada yetu? Ni maisha ya dhiki. Ni nani anaweza kuamini? Ni maisha ya kupigwa. Ni nani awezaye kuamini? Umeletewa wake wenza. Ni nani sasa anaweza kuamini? Kwa kuwa umesema ni Mungu amekuita. Sasa kanuni ya kibiblia haipo. Hakuna kanuni ya kibiblia hiyo. Ungetuambia tunaenda ninaenda kuwa ninasaidia sehemu fulani, ingekuwa ni heri. Lakini hata hivyo, huo wito uliosema umeitwa kwa mujibu wa hii Biblia si kweli.
Na naomba hapo nizungumze na wanawake wengi ambao ni wachungaji na wengine wenye ndoto za kuwa wachungaji. Wapendwa, ni kosa tu lilifanyika, tumesoma, tumejifunza katika nani na somo nyingine linakuja la haki sawa. Huo ni mpango mkakati wa kuzimu. Kwa hiyo hizi harakati za 50 kwa 50 zilianzia duniani. Shetani pona amefanikisha duniani, akaona sehemu iliyobaki ni kwenye ibada. Kwa hiyo ameingiza ibada. Ndio maana hata kule kwenye dini uliona muda si mrefu wametawaza wanawake kwenye vyeo vya juu sana, kitu ambacho kilikuwa si kawaida. Kwa hata huku sasa makanisa yaliyoshika kweli yanaingiziwa hiyo roho ili wachungaji wa shetani anajifunua kwao, alafu anaambia wewe nimekufunua, nimejifunua kwako ili ukawe mchungaji. Kwa mujibu wa Biblia mwanamke hatakiwi kuwa mchungaji, na tumezungumza katika masomo yaliyotangulia. Ukisoma Wakorintho wa pili, hata shemasi, wewe ambaye uko kanisani leo hii unatakiwa kufahamu hicho kitu. Hata shemasi hutakiwi kuwa. Soma vizuri pia. Hata pia anaongea na Timotheo. Anasema hata mashemasi wawe ni wale nani? Wale waume. Kwa hiyo usije ukatuambia kwa wito ambao ni kinyume na nini? Ni kinyume na Biblia. Wewe haujui. Hilo ni kosa lililofanywa na kanisa. Kanisa ambalo liliamini kwamba kwa sababu Matendo ya Mitume kwamba siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa vijana wenu wa mabinti na wanaume nao watatabiri na kuona maono. Kwa hiyo wengi wakasema pale kwa mujibu wa hili neno basi inamaanisha sasa hata wanawake nao wanaweza wakawa wachungaji, lakini sivyo neno lisemavyo. Neno linataka hata mashemasi wabaki kuwa wanaume. Amen. Soma kitabu cha Timotheo. Paulo anamfundisha vizuri sana Timotheo, hata kuhusiana na wazee wa kanisa, anamfundisha kuhusiana na, tukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 12 anasema mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa hiyo hata shemasi, wewe dada ambaye umechaguliwa kuwa shemasi kanisani, elewa ni mtu kwa kutokujua amekuingiza uitumikie huduma ambayo mwisho wa siku hautaambulia taji bali utaambulia mapigo. Wewe ambaye mtu alikwambia unafaa kuwa mchungaji, unafaa, ulihubiri siku moja hapo unafaa kuwa mama, unafaa kuwa mchungaji na ukaenda kuwa mchungaji mwanamke. Biblia tukisoma tena hata Timotheo wa kwanza ile 2 mstari wa 8 anasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Wanaume. Sasa sehemu nyingine anasema mbona huko anasema wanawake wanapohutubu wafunike vichwa. Sio madhabahuni, sio katikati ya kusanyiko la ibada ya maana ile ambayo ni ya kwetu. Lakini mwanamke kwenye zile huduma nyingine anaweza kama mwinjilisti, akawa shemasi, akawa mwinjilisti, akawa mwalimu, akawa huduma zote zile, mhubiri na akatenda, akawa nabii. Lakini anapofanya zile huduma ndipo Biblia inasema afunikwe kichwa chake. Asitoe unabii akiwa hajafunikwa kichwa. Kwa hiyo ukiona nabii yote hata kwenye video anahubiri kichwa kiko wazi, mwingine amevaa mawigi, nywele za medusa, anasema nimeonyeshwa na Mungu utakuwa na nani nani. Yaani isikutishe lile analolisema hata kama likitimia. Shetani na iko hivi. Sasa hivi matukio mengi mnayoyaona ni mapepo wanasababisha. Kwa hiyo usione anasema kutakuwa na mafuriko mji wa Dar es Salaam sio na nini, afya ya kitima, anasema huyu nabii wa kweli. Lazima kanuni ya Biblia nabii wa kweli. Soma Isaya 8 mstari wa 20, anasema wajapoenenda katika ushuhuda, sheria na ushuhuda, yani hili neno la Mungu. Basi bila shaka kwao hakuna usiku wala nini wala mchana. Kwa hiyo lazima kwanza ili awe nabii wa kweli lazima alitii hili neno linavyosema. Kama afunikwe kichwa au amefunikwa kichwa, basi anachokileta ndio kinaweza sasa tukakisikiliza. Lakini kinyume na hapo tunadanganyika sote na tunaharibiwa vibaya. Kwa hiyo mwanamke hapaswi kuwa mchungaji. Na wewe mshirika wote ambao unaabudu katika kanisa ambalo mchungaji wako ni mwanamke, hilo kanisa la mahali hapo, wewe sio yeye peke yake, bali na wewe, kwa kuwa wewe utahukumiwa, kwa sababu Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wewe unaangamia kwa kuwa umekosa tu maarifa, sio wewe ndio umefanya dhambi, hapana. Ila mwanamke yote hatakiwi kuwa mchungaji. Kwa hiyo dada yetu Christina Shusho, kama shetani kama ni Mungu amekutokea akakwambia uende kuwa mchungaji, basi sio Mungu aliumba mbingu na nchi ambaye ndiye aliyetuletea kanuni zake. Huyo atakuwa ni yule Mungu wa dunia hii.
ambaye wengi wanafikiri ni Mungu. Shetani anajifunua kwa watu, anajidhihirisha. Mwingine anasema nisingalimwambia jidhihirisha, kama ni Yesu ningemwamini, kwa sababu alikuja kwa sura ya Yesu kabisa. Kwa hiyo naomba nikusihi sana dada yangu Christina Shusho, usione aibu kwenda kutengeneza, usione aibu kujishusha na kusema kwa kuwa umetangazika, basi hata usione aibu hata kusema jamani, nilikosea, naomba nirejee mahali pangu mwenyewe. Sio aibu, usione aibu, sio ujinga, bali ni kunyenyekea na kutimiza kusudi na agano lako. Mimi nikusihi sana, lakini hata hao marafiki ambao unajumuika nao sasa sio salama. Kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho, aidha ni wewe uwageuze wao au wao wakugeuze wewe. Sasa angalia nguvu ulizo nazo na nguvu walizo nazo na mambo mnayoyafanya. Usishiriki, giza na nuru haviendi pamoja, isipokuwa giza liondoke nuru ije, au nuru iondoke giza litawale. Kwa jambo la msingi tunakusihi, Biblia usije ukasema tunazuia usiwahubirie watu fulani fulani. Hapana, Biblia haijambagua mwanadamu. Hata mashoga wanatakiwa waisikie Injili, lakini Biblia inataka hao watu wabadilike, sio kushirikiana nao. Ukishindwa kusababisha badiliko kwao kupitia kazi ya Injili, usiseme nashirikiana nao watabadilika baadaye. La hasha, nuru haichanganyiki na giza. Kwa hiyo ingia kwenye maombi, si Mungu upya, tengeneza, wala usione kurudi ni ushamba. Ikiwa kuna jambo la siri, waone watu wenye hekima. Tunaamini hata hapo kanisani, hata sio hapo, wewe unawafahamu watu wenye hekima katika hii nchi walioko wanaomtumikia Mungu leo, wanaweza wakaongea na mzee Shusho. Kama kuna la kutengeneza, wanaweza wakatengeneza. Lakini haya maamuzi uliyoyachukua siku moja yatafika kugharimu na uhai wa nafsi yako. Ni Mwalimu Chris Deogratias, ni mwinjilisti, pengine ni mtu mdogo sana, pengine hata unifahamu, lakini kwa kuwa nimekuletea ujumbe na ujumbe ni wa Bwana, ninaomba ufanyie kazi ujumbe. Sahau hata sura yangu, hata jina langu silishike hata siku moja, lakini kile ambacho Bwana amesukuma, ametuletea uzito tuseme na wewe, tunakusihi sana ukifanyia kazi, maana hicho ndicho kitakachosimama, hicho ndicho kitakacho kuleta hukumuni siku ile ambayo wote tutasimama mbele ya kiti cha yule mwenye haki. Bwana akubariki sana. Bwana akupe hekima na maarifa. Bwana akupe kurejea kwenye nafasi yako. Bwana akupe nafasi ya kufanya matengenezo. Bwana asiite roho yake kuiadhibu kwa sababu ya hili kosa kabla haujatengeneza, kabla haujarejea mikononi mwa Mungu. Unakoenda si salama, yamkini ulikotoka ndiko kulikuwa salama. Bwana akupe macho ya rohoni, ukaone unakotaka kwenda, ukaone ulikotoka. Bwana akukupe kuweza kufikia maamuzi ambayo yanampendeza yeye. Wengine naomba usubscribe channel yetu ili unapofika kwenye masomo mengine mazuri Bwana ametupa uweze kuyapata. Shalom, shalom. Bwana akubariki ikiwa utafanyia kazi ujumbe huu. Na wewe mpendo mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Injili na Ushuhuda TV, share ujumbe huu kwa wakina dada wengi na vijana wengi, ili wasifanye makosa wakaingia kwenye ndoa haraka haraka afu wakafikiri tu wanaweza wakatoka muda na saa yote. Hapana. Kwa hiyo share, watu wengi wajifunze ili wasifanye makosa na baadaye makosa hayo yasije yakagharimu uhai wao milele na milele. Mungu akubariki sana. Tuonane katika somo litakalokuja. Shalom, shalom.